Nimalizie mimi ujumbe ule uliosema kuliangalia hitaji, Roho wa Mungu ameniambia kitu cha kukiangalia. Nikasema unasemaje? Akasema ndio, Roho wa Mungu ameniambia nimalizie yale madirisha yote, nitamalizia tu. Basi nikashangaa jana wanakuja watu wanamalizia, lakini huyo ni mtu ambaye yuko hapa hapa, ndugu yenu alisikia Roho wa Mungu anamsemesha. Nikasema mimi ninawaza vya kwangu, Mungu anawaza vya kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema sijisumbui kutafuta ujumbe wangu, nitaendelea kusikiliza Mungu ujumbe wake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hata mambo yetu mengine tumwache Roho Mtakatifu aseme na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutakuwa na aina hiyo ya mkutano, Roho wa Mungu atasema na wewe nini cha kufanya, mkutano upeje, lakini maandalizi ni muhimu. Waimbaji mjiandae, mshone hata kisare kwa mama kwa ya kanisa, si ndio? Kwa hela yako, sio sare ya kununuliwa na mtu. Unajua ukinunuliwa na mtu sare, hata kuivaa unaivaa moyoni, sio umenunuliwa. Sasa ya kununua mwenyewe sare nzuri, kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi somo letu lina kichwa kinachosema utoaji wa kutimiza kusudi. Ukisema utoaji wa kutimiza kusudi, ya utoaji wa kutimiza kusudi. Kusudi wewe unalo, mwingine amekusudia kufuga kuku, mwingine amekusudia kulima hapa, mwingine amekusudia kufanya biashara, mwingine amekusudia kusafiri. Makusudi yapo ndani yako, lakini Mungu na yeye huwa ana makusudi. Mungu na yeye ana makusudi tena zaidi ya sisi. Wokovu tulioupata Mungu alikusudia tuokoke, na kusudi lake hata sasa bado watu waokolewe. Hilo ni kusudi la Mungu. Ana makusudi mengi tu kama na wewe ulivyo na makusudi. Sasa tunataka tuangalie utoaji wa kutimiza kusudi. Ni utoaji wa namna gani? Twende tukasome Injili ya Mathayo sura ile ya 16. Naomba mmoja au wasomaji mnisomee. Nataka tutumie dakika zetu kwa uzuri, tumalize kwa muda wetu sahihi. Mathayo sura ya 16 mstari wa 21. Na upande huu wa akina mama huku mwingine anafungua Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 4. Mathayo 16:21 tutasoma huku, alafu Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 4 utasoma huku. Haya, tusikie haraka, soma vizuri.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa
wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi
kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi
na wakuu
na
na siku ya tatu kufufuka.
ndio Na siku ya tatu kufufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 4, pande huu mwingine. Ehe.
Nasema, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
Ndio. Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, maandiko yananena kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Alisema sana Yesu neno hili. Mathayo alisema, Marko alisema, Luka alisema, Yohana naye pia. Yesu alisema kwamba nakwenda Yerusalemu, nitashikwa, nitapigwa, nitauawa kule, nitazikwa, siku ya tatu nitafufuka. Hayo ni maandiko kama tulivyosoma katika ile Wakorintho. Paulo anasema Yesu, maandiko yalisema atauawa, atakufa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo maandiko yanasema Yesu atafufuka siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Useme wote, siku ya ngapi? Angefufuka siku ya pili, hiyo ingekuwa feki.
Angefufuka siku ya nne, hiyo ingekuwa feki. Ilitakiwa Yesu afufuke siku ya tatu, isipungue wala isizidi, ili maandiko yatimie. Bwana Yesu asaidie sana. Na unabii umesema hivyo. Hata Yona kuwepo kwenye tumbo la samaki siku 3 ilikuwa ni unabii huo huo wa Yesu kuwepo ndani ya kaburi siku 3. Ingezidi hapo, hakuna andiko ambalo lingesapoti huko nyuma. Hata Yesu mwenyewe pia alichowashuhudia wanafunzi wake mara kwa mara, tunaenda Yerusalemu, mimi nitauawa, nitashikwa, nitapigwa, nitateswa, nitasulubiwa, nitakufa, nitazikwa, siku ya tatu nitafufuka. Tena naambia nikifufuka na watangulia Galilaya, mwende huko Galilaya ndipo mtakaponiona. Anaeleza kwamba atakaa siku 3. Akiongea na Wayahudi anawaambia, livunjieni hekalu hili nami nitalijenga baada ya siku 3. Hawakumuelewa. Hekalu limejengwa miaka 46, wewe unasema utajenga kwa siku 3. Yeye anazungumzia hekalu kwa maana ya mwili wake, baada ya siku 3 atafufuka. Unaweza pewe sifa. Kwa hiyo hivyo maandiko yanasema Yesu atafufuka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Amina. Sasa tusome Mathayo 27. Mathayo 27. Ana hebu soma hiyo. Mathayo 27. 27. Tumeona hapo maandiko yanasema Yesu atafufuka siku ya ngapi? Na hilo ndilo kusudi la Mungu, Yesu afufuke siku ya ngapi? Hebu kwa mkono jirani yako mwambie kusudi la Mungu Yesu afufuke siku ya tatu. Mwambie hivyo. Amen. Hebu tusome Mathayo 27, 57 mpaka 60. Mathayo 27, 57 mpaka 60.
Inasema, hata ilipokuwa jioni,
Ya. Hata ilipokuwa jioni,
akafika mtu tajiri
akafika mtu tajiri wa Arimathaya,
wa jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu huyo alimwendea Pilato
Mtu huyo alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu.
akamwomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Yusufu akautoa mwili,
Yusufu akautoa mwili akauzongazonga
akauzongazonga katika sanda ya kitani safi,
katika sanda ya kitani safi,
akauweka katika kaburi lake
akauweka katika kaburi lake
jipya alilokuwa amelichonga mwambani,
jipya alilokuwa amelichonga mwambani,
akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi,
akalivingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
akaenda zake.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaona maandiko yanasema inatakiwa Yesu afufuke siku ya ngapi? Sasa kwa Wayahudi siku ilikuwa inaishia jioni saa 12, ndio siku imeisha. Yaani ikifika leo saa 12 jioni siku ndio imeisha. Kuanzia saa 12 na dakika 1, sio na dakika ngapi, hiyo tunaingia siku nyingine. Na ndiyo maana unasikia wanasema maandalio ya Sabato, maandalio ya Sabato. Kama kesho ni Sabato, Jumamosi. Kwa Wayahudi maana yake mwisho wa kutembea ni saa 12 jioni, ni mwisho. Sasa Yesu alikufa saa 9 jioni na alizikwa kabla ya saa 12. Yesu alizikwa kabla ya saa 12, na ilitakiwa hivyo Yesu angezikwa kuanzia saa 12 na kuendelea. Ina maana mahesabu ya siku 3 yangekuwa yameenda kinyume. Ilipofika saa 12 jioni siku ile ya Ijumaa, pale Yesu alikuwa tayari ameshazikwa, ameshakaa kaburini, amekaa kaburini. Saa 9 amekufa, sijui alizikwa saa 10, sijui saa 11, lakini yuko ndani ya kaburi. Siku inapokuja kugeuka saa 12 inapofika, Yesu tayari ameshakaa kaburini siku moja. Tunakwenda pamoja? Kuanzia hapo, hiyo ni siku ya imeingia siku ya kwanza hapo sasa. Imeshaingia siku ya kwanza tayari inapofika saa 12. Na kutoka saa 12 jioni mpaka kesho Jumamosi saa 12 tayari Yesu ameshaingia kaburini, yuko siku ya ngapi? Zihesabie jioni. Ndio walikuwa wanahesabu siku hivyo. Ndiyo maana Sabato ilikuwa mwisho saa 12, huwezi kutembea, maana ndio siku imeisha. Ina maana inapofika saa 12 na dakika 2 3 umeshaingia Sabato tayari. Ndio maana walikuwa hawatembei Wayahudi kwa kalenda yao na masaa yao walikuwa wanayashika hivi ya siku.
Yesu apewe sifa. Ndiyo maana hata kitabu kile cha Mwanzo Mungu alipoumba utaona ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya unaweza kuona ndio siku walikuwa wanazihesabu kwa namna hiyo. Sasa inapofika Jumamosi saa 12 jioni tayari Yesu yuko ndani ya kaburi siku mbili. Inapofika ile Jumamosi saa 12 na dakika 1 tayari Yesu ameshaianza siku ya ngapi? Siku ya tatu. Kwa hiyo Jumapili alfajiri anapofufuka ameshaingia siku zote tatu zimeshatimia, amekaa kaburini kwa siku tatu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kama Yesu angeachwa pale msalabani, angeachwa pale mpaka saa 12, Petro pale haonekani, japo anapenda sana Yesu, Yohana anapendwa sana na Yesu, lakini haonekani kwenda kuchukua mwili na kuzika kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Maana angechelewa kuzikwa Yesu, kusudi la Mungu la kukaa kaburini siku tatu lingekuwa halijatimia. Ili kusudi litimie kama maandiko yanenavyo, ilitakiwa azikwe Yesu kabla ya saa 12 ili itimie siku hii ya kwanza hii aliyouawa kwamba alikuwepo kaburini. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa ni nani anayeweza kutimiza kusudi hili la Mungu? Hakuwa malaika aliyekuja kutimiza kusudi hili wala mwingine yoyote. Ni binadamu mmoja anaitwa Yusufu, anakaa katika mji wa Arimathaya. Ndani mwake alisikia kuhimizwa, alisikia kuhimizwa. Aliposikia kuhimizwa, akasema hapana, naenda kwa Pilato. Akaenda kuomba mwili wa Yesu. Alafu huyu mtu ni tajiri, ana cheo pia katika uongozi, lakini pia ni tajiri. Akaenda kwa Pilato. Unajua, angeenda mtu kutoka huko kijijini Nazareti tu, mimi na balozi wa Nazareti nikija kuomba mwili, kwanza Pilato asingemsikiliza. Unajua, Mungu anaweza kumtumia mtu kulingana na cheo chake, kulingana na nguvu zake, kulingana na elimu yake. Mungu anatumia elimu ya mtu, ujuzi wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Hutumia kile ambacho unacho ili kufanikisha kusudi lake. Yusufu cheo na utajiri wake, alipoenda kwa Pilato, Pilato akasikia kuna mtu anaitwa Yusufu. Sasa ngoja nikamsikilize, maana ni mtu mzito. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako wewe ni mtu mzito katika eneo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu mzito, mpe mkono, mwambie wewe ni mtu mzito. Mwambie nyumbani bila wewe hawali. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu mzito, hakuna mtu mwepesi. Bwana amekuita wewe ni mzito katika eneo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia Yusufu akaenda akaomba mwili wa Yesu ili apewe. Alipopewa ule mwili wa Yesu, alikuwa amechonga kaburi lake, Biblia inasema jipya, amechonga kwenye mwamba. Walikuwa wanazikiana kaburi moja watu mbalimbali. Unaona kaburi alilozikwa Sara ndio hilo hilo akazikwa Ibrahimu, akazikwa humo. Ni kaburi ambalo familia inazikwa kwenye hilo chumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alichonga chumba kizuri katika mwamba, akaweka jiwe na kufunikia vizuri. Alipoweka vizuri, akasema hili ni kaburi la kwangu mimi Yusufu, nataka nizikiwe huku mimi na familia yangu, kaburi langu wa kwanza atakuwa mimi. Lakini alipoona Yesu amekufa, na pale aliposulubiwa Yesu palikuwa na bustani karibu yake. Bustani ilikuwa ya Yusufu, na ndipo alipochonga kaburi lake, si mbali pale aliposulubiwa na kwenye kaburi, sio mbali. Yusufu akashusha mwili, akachukua sanda mzuri, manukato akaweka, akaenda kuuweka ule mwili kwenye lile kaburi lake jipya, akavingirisha jiwe, akasema sasa safi, narudi nyumbani. Kabla ya saa 12 Yesu alikuwa yuko ameshazikwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yusufu asingefanya ule unabii ambao Mungu alikusudia Yesu akae kaburini siku tatu, usingetimia. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyetimiza ni mtu, sio malaika. Aliyetimiza kusudi la Mungu ni mtu. Hivyo tunapojifunza somo hili la utoaji wa kutimiza kusudi, Mungu ana makusudi yake mengi anataka afanye, na hayo makusudi hatimizi malaika. Mungu anafanya kazi na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, Mungu anafanya kazi na watu. Ya kufanya kazi na wale wampendao wakati kuwatafutia mbele. Mungu hufanya kazi na watu. Ile Warumi ile sura ile ya 10 unaweza kuona anazungumza, anasema Watahubirije wasipopelekwa? Si ndio? Watahubirije wasipopelekwa? Nakumbuka mstari ya watahubirije hao wahubiri? Anasema wamsikiaje pasipo mhubiri? Lakini watahubirije wasipopelekwa? Mhubiri hawezi kuhubiri bila kupelekwa na watu. Mungu hufanya kazi na watu. Mungu anajua kabisa makusudi yake yatatimizwa na watu, sio na malaika, na watu. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba kuna utoaji wa kutimiza kusudi la Mungu. Ndiyo aliyofanya Yusufu, alitoa kaburi lake akaweka mwili wa Yesu. Kumbe anatimiza kusudi la Mungu la Yesu kukaa kaburini siku 3. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunaabudu, tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini Mungu anatuacha kwa sababu ya makusudi ambayo yapo. Mungu anataka tuyatimize hayo makusudi. Hebu nikupe mifano miwili. Angalia Warumi, anasoma Warumi sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko
Ndio, ndio, Kenkirea,
Kenkirea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia.
Ndio, Ndio, ndio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anamtambulisha mwanamke mmoja anaitwa Fibi, anayetoka kwenye kanisa la huko Kenkirea. Anasema namkabidhi kwenu ninyi wapendwa Warumi, anakuja huko kwenu, naomba mumpokee na kumsaidia, kwa sababu mwanamke huyu amekuwa ni msaidizi kwa watu wengi. Anasema hata na mimi amenisaidia pia. Unaweza kuona Paulo anakiri kwamba amesaidiwa ili aweze kutimiza makusudi yake ya kuandika nyaraka hizi 21 za kuhubiri wapi katika maeneo yote amezunguka. Kuna watu walimsaidia, anasema mwenyewe amenisaidia na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako Paulo alikuwa na upako mwingi sana, lakini alihitaji kusaidiwa. Mwambie na mwenyewe anasema hapo, ili atimize kusudi lililokuwepo ndani yake, alihitaji watu wa kumsaidia. Paulo anawaandikia Wafilipi waraka huko Wafilipi, lengo ni kuwashukuru. Walikuwa wanatoa misaada sana kusaidia huduma yake. Kwa hiyo ni waraka wa kushukuru kwa sababu vile walivyokuwa wamemsaidia kutimiza kusudi la Mungu lililopo ndani ya Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye kazi ya Mungu, fahamu kwamba Mungu hafanyi kazi na malaika, anafanya kazi na watu waliowaokoa mwenyewe ili watimize kusudi. Yusufu alitimiza kusudi la Mungu kwamba Kristo akae kaburini siku 3. Na wewe pia umeokoka, kuna kusudi Mungu anataka ulitimize wewe hilo kusudi. Ndiyo maana umeokoka, ndiyo maana upo hapa, ndiyo maana unamwabudu Mungu, ndiyo maana uko hai. Kuna kusudi. Kwa hiyo lazima utambue kusudi la Mungu katika majira haya, wewe ndiye anakutegemea ulitimize hilo kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza kutoa kama kwa sababu imesemwa tutoe. Ah, imesemwa natupia tu 500, nimetoa natupia tu buku. Amegoma sana mama Gema, hebu ngoja nipeleke tu buku. Huo ni utoaji sana, tukataa. Lakini kuna utoaji wa kutimiza kusudi la Mungu, kutimiza kusudi la Mungu. Bwana anakusudia kitu fulani kifanyike. Wewe unapofanya kitu kile kiwezekane kufanyika kwa kadri Mungu alivyokupa elimu, ufundi, alivyokupa nguvu, alivyokupa afya njema, alivyokupa uchumi. Yusufu alipewa utajiri, Yusufu alipewa cheo, Yusufu alikuwa mtu maarufu. Kwa hiyo umaarufu wake ulikuwa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Umaarufu wake ulitimiza kusudi, utajiri wake ulitimiza kusudi. Kusudi la Mungu lilitimizwa kwa sababu hivyo.
Mungu anataka wewe ipo alichokupa, amekupa uwezo wa kuplani vitu ili utimize kusudi la Mungu kulingana na uwezo huo. Bwana Yesu apewe sifa. Amekupa uwezo wa ufundi wa vitu mbalimbali ili utimize kusudi lake kupitia ufundi, ujuzi ulio nao. Kwa hiyo usifikirie kwamba utoaji ni kuleta shilingi 2, lazima ufanye kitu ambacho kinatimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyafanya mambo ya Mungu yafanikiwe. Watu wanakutana hawana chochote, wewe unafanya waweze kula na kunywa, unatimiza kusudi la wale watu kukutana pale ambalo Mungu amewatuma. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani moyo wangu natamani nione watu wa EAGT Ruangwa wanaposema kuna kambi ya watoto, mmoja anasema watakunywa chai ya kwangu mimi, mwingine anasema watakula maharage ya kwangu mimi, mwingine anasema watakula ubwabwa wa kwangu mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni watu ambao wanatoa ili kutimiza kusudi la Mungu liweze kukamilika. Hebu fikiri katika maisha yako. Wewe unafikiri Mungu amekuleta kwa sababu uje kusali, kuimba, yaani uje tu kushangilia, unarudi tena nyumbani, unakuja kusikia neno, unarudi tena nyumbani? Hapana, kuna kusudi la kwako. Bwana amekuita, amekuweka kwa ajili ya hilo kusudi. Kwa hiyo tambua una kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie hapo mwenzako, kuna kusudi la Mungu unatakiwa ulitimize wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mchungaji mmoja nilipata neema ya kukutana naye. Nilipokutana naye huyu mchungaji akaniambia huduma hii naona iko hivi. Nilianza katika mazingira magumu na maisha magumu, nikiwa na mke wangu, mazingira magumu mno, tumeishi hivyo, sehemu ya kulala ndio ilikuwa hivyo, gumu sana. Nikawa namsikiliza. Wakati huo kupata hata hiyo sadaka ilikuwa ni shida. Kulikuwa kuna mshirika mmoja alikuwa mwaminifu sana. Huyo alikuwa anatoa sadaka kila anapopata pesa, huwa anatoa. Tukazoea hivyo, kila mwanzo, kila mwisho wa mwezi anakuwa ndio wa kwanza, alafu tena hatoi sadaka kwenye kikapu, akipata anakuja kutupatia hiyo sadaka. Kwa hiyo tukazoea kila mwezi Mungu anamtumia huyo kwa ajili ya maisha yetu na huduma yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Akasema wakati ule sasa, kuna mwezi mmoja yule mshirika alichelewa, tukawa tunasubiri, mbona bado? Na wiki moja kabla ya muda ule ambao alikuwa anatoa sadaka, mtoto wetu alianza kuumwa. Mtoto wetu wa kwanza alianza kuumwa, akawa anaumwa, tunampa mapanado tu mapanado, hatuna pesa ya kwenda hospitali, na tulipokuwepo hapakuwa na hospitali nzuri. Kwa hiyo panado tunamfika, panado zinatuliza homa inapanda, tunasema labda tunapata kesho. Na pale kanisani hakuna anayeweza kusema nitatafuta nauli hata nitaazima yule mtoto wa mchungaji akatibiwe kule, hakuna mtu namna hiyo. Tuliishi hivyo. Basi ikafika dakika za mwisho kabisa, kuna mtu mmoja alijitokeza akatusaidia miongoni mwa ndugu, tukapata pesa tukakimbia kwenda kwenye ile hospitali nzuri. Tulipofika kwenda kwenye hospitali nzuri, daktari alimwona mtoto wangu akasema, simamisheni shughuli zote, tushughulike na huyu mtoto, hali yake ni mbaya. Manesi walijaa kwenye chumba maalum, wakawa wanataka kumsaidia mtoto wangu, wakasema anatakiwa maji haraka sana. Kila ukitafuta mishipa waweke maji, hayaioni, mikono michoma choma sana, wakamnyoa kichwani pande huu na upande huu, wametafuta hawajaona, wakawa wanasikitika wote. Sauti yao ikawa inasema, mbona mmechelewa? Kwa nini mmechelewa? Wananyoa nywele watafute mishipa, huku ulipo wao ni huo, mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Akasema sasa mwiteni fulani afike, tukate mshipa mmoja kwenye mguu, alafu tupitishe kwenye mshipa, tuchane siku kuu, wanajua wenyewe madaktari akina nani, Manuel, si ndio mnafanya kazi? Manuel anasema wanafanya hivi, tumkate mguu, sijui tufanyaje, tuchomeke, tupeleke maji, mwiteni fulani ndio anaweza vizuri. Wakaenda kumuita yule fulani. Wakati wanaenda kumuita yule fulani, yule mtoto analia, amechoka mno. Yule bibi mchungaji ananiambia mara ya mwisho yule mtoto alikuwa amelia, alikuwa macho hayafungue, lakini alifungua macho akayafanya kuwa makubwa. Anasema yule mtoto alitazamana na mimi ikiwa mama yake amemshikia kifuani. Niliyaona macho ya mtoto yananiangalia kwa nguvu zote, yamefunuka, ambayo ilikuwa imefumba macho. Aliponiangalia hivi akafumba macho, ndio yule mtoto akawa amefariki hivyo hivyo.
Akasema yale macho ya yule mtoto nikiyakumbuka yananitesa mpaka leo. Yule mchungaji ananiambia hivyo, yananitesa mpaka leo. Nilipita hivi, lakini nikasema Mungu, bado nitakutumikia hata katika mazingira haya, bado nitakutumikia tu. Ndio maana unaniona niko hapa leo. Mungu amenibariki, amenifanikisha hivi. Ndugu yangu, usizanie kama nilikuwa nimeenda tu kwenye mteremko, lakini nilikuwa na mapito ambayo ilisababisha nirudi nyumbani nikakaa na ndugu zangu, lakini nilisimama na Mungu hivyo. Kwa hiyo yule mtu alikuja kutoa ile sehemu yake anayetoa, wakati sisi ndio tumeshakosa mtoto, ndio anakuja kutoa. Akasema unaona, nilipita hayo maeneo, nikawa natafakari. Ina maana yule mtu alipochelewa kufanya lile kusudi alilotumwa na Mungu, kwa majira yale Mungu alimtumia yeye ili kazi ya Mungu iendelee, maono yaendelee, lakini alipoacha akasababisha yule mchungaji kukosa mtoto wake. Unaweza usaidia sana. Unaweza kusema kama je, kwani alikuwa anamtegemea mwanadamu? Hapana, Mungu hufanya kazi na watu. Unaweza usaidia sana. Mungu hufanya kazi na watu. Mungu hutumia watu, utatuma watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Si ndio Mungu anasema hivyo? Nitatuma watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.